Oya Deriki, ni muda mrefu sana tokea nikuazime ule mzigo, namaanisha ile pesa ambayo nilikuwa nimekuazima. Nilikuwa naomba ni kama vile ungenirejeshea, yaani nimebanwa sana na majukumu, na ziada ni kwamba majukumu yamekuwa ni mengi, yaani naona kama vile nimezidiwa, yaani walai yangekuwa sio majukumu nisingekufuata kabisa ndugu yangu, lakini hali ni mbaya, yaani kama ni meli basi inazama ndugu yangu, naomba unisaidie kile kiasi walau niweze kuokoa jahazi.
Ni kweli kabisa nakumbuka unanidai. Tena na hapa tumekutana tu njiani, lakini huo mguu ulikuwa nakuja kwako. Ndugu yangu, siwezi eti kaa na hela yako sijakulipa na mimi nina amani, yaani haiwezekani kabisa. Lazima nikose amani.
Mimi ndo ninapokupendea Deriki, yaani hujawahi kuniangusha hata siku moja. Yaani ndugu yangu sijui nikwambieje, huwezi amini, yaani mama yupo hospitali nimeshindwa kulipa hata bili zake, na hapa nilikuwa kama nitakosa hela kwako sijui itakuweje yani. Kwa kweli najitahidi yani kuzunguka kwa baadhi ya marafiki zangu ili niweze kuinua kidogo mfuko ili mama atoke hospitali, si unajua tena.
Yaani hiyo ni hela yako, haina haja ya kusumbuka sana kama vile umepewa ya bure, sababu mimi nilikuazima, hiyo hela ni ya kwako, lazima nikupe, lazima nilipe.
Kweli kabisa ndugu yangu, yaani wewe ni ndugu yangu wa damu ujue.
Kwani mama yeye hospitali inadaiwa shilingi ngapi ili aweze kutoka?
Du, ndugu yangu Deriki, ni pesa nyingi sana, yaani huwezi amini, nadaiwa milioni 3 kule hospitali na hapa nilipo nina 500,000 tu, yaani huwezi amini, inatakiwa nitafute milioni 2.5. Ndio hivi inatakiwa nipite kwa ndugu zangu ili nipate hiyo hela.
Aisee pole, yaani milioni 2.5 inahitajika. Sasa sikia nikupe mchongo.
Ehe, mchongo gani huo ndugu yangu? Niambie basi.
Usione nilikaa kimya, ni kwamba kuna mzigo wangu niliagiza mkoani waniletee hapa mjini. Kuna fuso inakuja na viazi vyangu na imeshafika, tayari ipo sokoni. Sasa kule ili niuze ule mzigo inahitajika hela kidogo tu, kama 500,000 hivi ili nitoe ule mzigo. Yaani nikipata 500,000 hiyo sasa hivi mzigo unatoka na wewe si unanidai 100,000. Mimi kwa ule mzigo na kulipia hela yote, yaani yote, na hiyo 2,400,000 itakayokuwa nimekupatia bure, wala usihangaike kunilipa. Sasa ndugu yangu nifanyie mchongo, nipe hiyo 500,000 mimi nikapeleke kule, alafu nije nikupe hiyo hela.
Asante sana ndugu yangu Deriki, yaani wewe una akili sana ya maisha unajua. Ndugu yangu wala usijali kabisa, mimi nakupa hii 500,000, lakini uwe mwaminifu, si unaniletea leo leo?
Sio leo, sasa hivi.
Du, kweli ndugu yangu utakuwa umeniokoa sana, manake ilikuwa ni aibu. Huwezi amini, hapa tulikuwa tunaenda kuanzisha grupu kwa ajili ya wanandugu wachangie. Sasa nafutilia mbali hilo grupu, na remove wana ndugu wote yani. Najua ndugu yangu wewe una akili sana. Nakushukuru sana aisee kwa kunisaidia kwenye hii aibu. Mimi nakupatia hii 500,000 wala hamna shida kabisa. Nakushukuru sana.
Samahani dada. Tunaweza hamisha hela kutoka kwenye akaunti nyingine kuleta kwenye akaunti nyingine?
Kiasi gani na mtandao gani?
500,000 na ni NMB kwenda NMB.
Inawezekana, wala hamna shida.
Aisee, imekaa poa sana hiyo. Aisee, tushukuru tu Mungu. Nilijua labda italeta shida.